Nawaambia hivi, si mnaona saa hii vitambulisho zinauzwa saa hii na William Ruto, hiyo ni kitu alikuwa ame make sure akishamaliza pesa vijana wanyime kazi, hawataweza kununua kitambulisho. Nawaambia hivi, heri tuchange tufanye harambee, hizo pesa zikitosha, tuangalie youth mwenye hana kitambulisho, ndio tutokea siafu siafu asubuhi na mapema kung'oa hii serikali ya Kasongo na watu yake. Tukishamalizana na hiyo serikali yenye itaingia, tuanze motion ya kuanza kushika mmoja mmoja mmoja, tukuwapeleka mpaka huko Kamiti.
So umesema vitambulisho zinauzwa.
Vitambulisho William Ruto aliyefanya ni biashara yake, ni kuuza, anauzanga. Anauzanga 1,050. Na William Ruto, by the way, kuna kitu ananishangaza. William Ruto kwa kila kitu anachoiba anaongezaga na 50 juu. Tunataka William Ruto tuambie hiyo ni project gani? Hata sisi tukuwe na pesa kama haya, sababu wewe ni mwenye mapesa. Sijui ukiiba pesa na 50 juu unakuwa, kwa sababu ukinunua ticket pale Kasarani ulikuwa unasikia ticket ni 250 na 200 ndio unafaa kulipa kwa kiwanja. Ukifanya kila kitu ati ni 50, huduma za serikali hii ilikuwa e-Citizen ni 50 juu. William Ruto, kama kuna project yoyote ya 50 bob ukuja utuambie, ama sasa tuanze kukuita Mr. Machwani. William Ruto tuambie hivyo tu ndio naweza mwambia William Ruto, kwa sababu kila kitu anaongeza na 50. Yeah. So vijana wachukue vita.